Yule Dylan na Diamond wamepima DNA, alivyoona maneno yanakuwa mengi, yani kweli yule mtoto hakuna wanachofanana na Diamond. Nenda kumloga Diamond na wakwe zake. Unajua Diamond anaga roho mbaya, ukitaka nakupa sukari, nampatia sukari. Wakitaka sukari anawapa, lakini anakwambia yuko single.
Stori kubwa ambayo sasa hivi ina trend ni kuhusiana na mtoto wa Hamisa Mobetto kwenda kwa baba yake Mbezi. Nafahamu kabisa kwamba hapa katikati kulikuwa na stori nyingi ambazo zina trend. Tumeona mtoto wa Zari, wale wawili waliweza kuja Tanzania wakapokelewa, lakini pia tuliona mtoto wa Tanasha alikuja Tanzania, jinsi ambavyo watu wengi wakawa wanaongea, na baadaye Diamond akaja kukanusha akasema kwamba hawajarudiana. Lakini sasa hivi tumeona mtoto wa Hamisa Mobetto ameenda kwa baba yake, na watu wengi walikuwa wakisema kwamba Diamond ni kama anamkataa yule mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa upande wako hii story unaichukuliaje?
Yule ni mtoto wake. Na mwisho wa siku tushazoea maisha ya wasanii wanapenda mambo ya trend. Kwa mpaka alivyomchukua ni issue yake ambayo anataka kwenda Kenya. Watu kama wajui, amekaa naye pale Mbezi kwanza jana kamposti, lakini ameenda naye Kenya, sawa. Ni vile alikuwa anamsema mama nani watoto wa Zari wameenda, watoto wa Tanasha wameenda. Leo nimevaa wigi jamani, mtanisamee na niwasha. Wameenda. Yule mtoto mama yake hajaenda. Sasa mama yake hakai nje za nchi. Sawa, hakai nje ya nchi. Anakaa hapa hapa ndani. Akaona ngoja niwe naye, sababu Diamond sasa hivi ndo bila kuongelewa mitandaoni. Instagram hakuchangamki, YouTube hakuchangamki, uongo kweli? Umekubali, nipe tano. Sawa, umeona? Kwa hiyo kaona nitafanya nini kwa kipindi hiki ili ni trend ninavyotaka kwenda Kenya. Kamchukua yule mtoto kakaa naye pale, ameona kumbe watu wamepokea eh. Kaenda naye mpaka Kenya. Kwa hiyo na pia ni vizuri kuwaweka watoto wote karibu na yeye. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri tu, ni mapenzi ya baba na mtoto.
Labda maneno ambayo watu wengi walikuwa wakizungumza kwamba Diamond kama amtaki yule mtoto wa Hamisa, watu wakisema kwamba labda itakuwa sio mtoto wake. Kwa upande wako unazionaje hizi comment?
Ah bwana, mwisho wa siku watu wanaongea. Sawa, watu wanaongea, wengine wanaongea kuchangamsha genge, sio mtoto wake, sio nini. Yeye mwenyewe kashakubali ni mtoto wangu. Na inavyosemekana yule Dylan na Diamond wamepima DNA, alivyoona maneno yanakuwa mengi, yani kweli yule mtoto hakuna wanachofanana na Diamond. Ukija kuangalia yule mtoto na yule Jagwa wa Kenya ni copyright. Eh? Kwa hiyo kumbe duniani bana watu wanafanana. Yule Jagwa akiposti mtoto wake, juzi kaposti mtoto wake, halafu dada yangu Dasi akasema, "Eh, wewe angalia yule mtoto wa Hamisa amepiga picha na Jagwa." Nikamwambia wewe, huyo ni mtoto wa Jagwa. Kwa hiyo yule mtoto wa Hamisa ni kweli anafanana na Jagwa. Kwa Diamond hamna hata kitu kimoja, lakini kwa vile Diamond nasikia ameshapima DNA, hatuna budi tukubali kwamba ni mtoto wake. Kwa hivyo damu ni nzito kuliko maji. Hata kama sipofanana naye hata kitu kimoja, lakini ni damu yake.
Lakini pia maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba baada ya kugundua ili kwamba mtoto afanane na Diamond, ndio maana ndugu wa Diamond hawako karibu na Hamisa Mobetto. Kwa upande wako wewe unahisi nini ambacho ndugu wamekiona kwa Hamisa Mobetto?
Kwanza kabisa kitu ambacho kinawafanya wasiwe karibu na Hamisa Mobetto ni mambo yao nje na nini? Nje na mtoto. Mtoto anampenda sana, ndio maana naona kuna muda mama Dangote anamchukua na kuwa naye, kuna muda Esma anamposti anakuwa naye kwenye duka lake. Yaani issue iko kati ya Hamisa Mobetto na wifi yake Esma. Na nasikia kwanza kwamba kuna tetesi nilizisikiaga bifu la nani? La Hamisa hazihivi tena na kina Esma. Nasikia Hamisa Mobetto alishawahi kuwa na ukaribu na Peti. Wako na urafiki Bennett, lakini Hamisa akawa na ukaribu na Peti. Na Hamisa inaonekana ukiwa rafiki yake tu, yani rahisi sana kujisogeza kwa bwana wako. Si unaona alichomfanyia Zari? Alikuwa rafiki wa Zari, anamtunza pesa, lakini mwisho wa siku kitumbo ndi Diamond kampiga mimba. Kwa Hamisa ni mtu ambaye sio anaga urafiki wa kweli. Anaga urafiki wa kweli kabisa. Urafiki wake ukiwa na bwana tu ambaye anajiweza, ana nini. Nakwambia hivi, Hamisa kwanza asingezana na Diamond, sasa hivi umaarufu wake ungekuwa hakuna. Mimi simsemi kwamba namsema kwanza kwa sababu kwanza alini block. Sikumfanya chochote kipindi hiko, sawa? Sikumfanya kipindi hiko, ni kile alifumaniwa kwamba ameenda kumloga Diamond na wakwe zake.
Kwa ile comment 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 alikuwa na block sana watu. Na mimi nikashtuka amenilima block. Kwa lazima na mimi nigongelee msumari. Nagongelea msumari. Hamisa Mobetto asingezaa na Diamond, umaarufu wake ungekuwa ni hamna kitu. Huenda angekuwa anagombania sasa hivi Majizo na Ruru. Kwa hiyo amshukuru Diamond kumtia mimba.
Watu wengi wanasema kwamba upendo wa Diamond na Hamisa Mobetto sasa hivi hakuna kabisa, kwa sababu ukiangalia Zari alikuja Tanzania akapokelewa vizuri, lakini pia Tanasha ampokelewa vizuri na Diamond, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto amechukuliwa mtoto, lakini Hamisa hajaenda pale kwa Diamond kule Mbezi Beach. Kwa upande wako hii unaiongeleaje pia?
Mwisho wa siku bana, Hamisa Mobetto yupo hapa nchini. Ndio maana akakwambia Diamond yuko single. Hata wale waliokuwa wanakuja inaonekana walikuwa wanakuja wanachezea alafu wanaondoka. Sasa kona Hamisa angekuwa nje ya nchi angemleta Dailani na yeye angefikia pale pale. Unajua Diamond anaga roho mbaya, ukitaka nakupa sukari, nampatia sukari. Wakitaka sukari anawapa, lakini anakwambia yuko single. Kwa mtu yoyote ambaye anampenda Diamond anaweza kujisogeza. Hata na mimi ningekuwa nampenda penda ningejiso. Ila mimi Diamond sijawahi hata kupata hisia kwake. Unajua kuna mtu hata kama kuna mtu anaweza kusema hata Diamond hawezi kukutaka. Kuna wanawake waishakuwa na Diamond hawana hata sura, hata sura ya kuonekana kama ya kwangu wapo. Yaani wana sura kama visigino vya shamba. Na washawahi kupita na Diamond. Lakini mimi sijawahi kuvutiwa na Diamond kimapenzi kwa sababu namheshimu kama kaka yangu, namheshimu kama msanii ambaye namfuatilia. Hivyo yani kwa mwisho wa siku wakae wakijua kwamba Diamond wakileta na Yesu kale anawapa. Lakini sasa anakuambia uko single. Kwa hiyo Hamisa kwanza ashukuru yuko hapa hapa. Mtoto amechukuliwa. Maana yake angekuwa nje ya nchi na angeleta mtoto akahesabiwa kwa wale wanaodukuliwa dukuliwa.
Lakini watu wanategemea kwamba hivi Hamisa atapigiwa simu labda ampeleke mtoto, lakini inasemekana kwamba mtoto ametumwa mtu amfate kwa Hamisa.
Ndio, mwisho wa siku Hamisa naye najua na mahusiano yake. Sawa? Huwezi kuwa unamzoea mwanamke ambaye umeachana naye. Huyo mwanaume wa hivyo anakuwa ni maraya. Sawa, mwanaume ambaye anamzoea mwanamke ambaye amezaa naye kila muda simu, oa, kwa wapi? Mtoto sijui nini. Huyo hataki mtoto, anataka mama yake na mtoto. Kwa daima kama amemove on kiasi hicho kwamba mpaka mtoto anatuma mtu. Ni vizuri sana Hamisa ataweza kulinda mahusiano yake ambayo yuko nayo sasa hivi.
Lakini pia baada ya jana kuonekana Diamond kumposti yule mtoto, kuonekana kwamba yuko naye kwake pale, tumeona pia Zari ameposti mkono wa mpenzi wake, yani inamaanisha kwamba kama analipiza kwa Diamond. Kwa upande wako hii pia unaizungumziaje?
Ndio maana kuambia hivi, bila familia ya Diamond, yani hakuna kitu kinachoenda mtandaoni. Na juzi Zari kasemaje? Juzi Zari kasema hivi, mbona humu ndani kumepoa? Sawa? Ndani si kumepoa Instagram, yani imepoa. Si ndio? Basi mbona kumepoa? Akauliza hivyo. Kwa amefanya kitu ambacho yani mtandaoni kuchangamsha. Ashajua kuna watu wanaishi. Yani kuna wambea wanaishi kutegemea vitu vya Zari. Kuna waandishi wanaishi kwa kutegemea vitu vya Zari au vitu vya Diamond au vitu vya msanii yoyote mkubwa, kina Harmonize, kina Alikiba. Ndio maana naona wanakuwa wanafanya vimbwanga. Kwa muda mwingine wanataka wasaidie blogi kama za kwenu hivi. Mpate content. Kwa Zari kaamua achangamshe. Huenda yule hata sio mwanaume wake, huenda tena ni yule mtoto wake wa kiume kamshika, alafu mwisho wa siku huenda tena ni mwanaume wake. Zari ni mwanamke mzuri, najua anasumbuliwa na wanaume wengi sana. Kwa hiyo kukaa na kama na mwanaume sio shida. Na mwisho wa siku kama anapost akiona Diamond kafanya kimbwanga na yeye ndo anapost, anampenda sana Diamond. Zari anampenda Diamond. Kama anafanya hivyo kumkomoa Diamond, yani anampenda sana. Yani wewe ukiachana na mwanaume usifanye kitu kwamba fulani aumie. Yani usimuonyeshe kitu chochote kwamba nafanya hivi fulani naye aumie, fulani naye aumie, nafanya yani ujifanye kama humuoni. Lakini sio kisa Zari kamchukua mtoto wa Hamisa kaenda kwa Diamond, eti ndo naye aanze kuposti mapicha ameshikwa na mwanaume. Kama ndo alifanya hivyo kisa Dylan kaenda kwa Diamond, yule dada atateseka sana. Yaani naonekana nampenda sana Diamond.
Lakini pia watu walidhani kabisa kwamba kipindi kile Zari anakuja basi mahusiano yao yatakuwa yamerudi, lakini pia watu wengi wakasema kwamba Zari alikuwa anategemea hilo, lakini baada ya kurudi kwao Diamond akaonekana anaendelea na Na mishemishe zake. Kwa upande wako unahisi kabisa kwamba Zari alikuwa na imani hiyo?
Mimi sijui bana, mimi siwezi kuingilia, ni moyo wake sasa. Hayo mambo ni ya moyo bana. Kuna maswali mengine
Kwa yale matendo ambayo alikuwa anafanya Zari.
Mbona yalikuwa ya kawaida sana, amekuja na watoto, wameenda kutembea Wasafi, wameenda wapi? Kwa hivyo ni vitu vya moyo. Unajua mwisho wa siku mapenzi usiyaingilie ndani sana, wayaongelea sana, siyajui. Huenda walipendana, wakasema basi. Unajua, yani kwa mfano mimi moyo wangu ninavyojua, mimi nikiachana na mwanaume sijuagi kurudia, yani sijuagi kurudia matapishi sasa. Kwa watu wapo wana kwanza huaga sina mazoea naye. Yaani siwezi, inakuwaje kwanza? Lakini kama umezaa naye, amezaa naye kama vile Zari amezaa, inaweza kuwa tu ni watoto. Sawa, ameleta watoto hivi, lakini mwisho wa siku mimi hata nimezaa na mwanaume tumeachana, siwezi kwenda kupeleka watoto eti nikae na randa randa kwake, sijui kali kwenda no. Mwisho wa siku hiyo kitu haipo. Kwa mfano kama Zari na mwanaume sasa inakuwaje? Kwa mwisho wa siku huenda wanapendana, wanalao tu, tuache drama za mitandaoni, huenda wanalao na Mwenyezi Mungu asaidie, mashallah.